Unataka utajua wewe mwenyewe sana, kutokana na hali ya maisha, changamoto ya maisha, mtu unakuwa unapokea hivyo.
Mwenyewe. Mm.
Sema kuna kitu ambacho alikuwa alikiacha baba yao, iko tulikuwa bado tunaendelea nacho, sababu baba yao alikuwa ametupa sehemu ya kuishi.
Mm. Bure yani.
Unakuwa ulipi kodi.
Kodi
Na mimi ndo nilikuwa fundi wao mzuri. Yaani ninavyokuambia hivyo ni yani wale watu sijui nisemeje. Nafikiri watalijibu ili mbele ya haki.
ya haki.
Watalijibu ili mbele ya haki.
Na wanawajibu kama mzee ameweza kusema nitakulipa, wao wanawajibu pia wa kuchukua swala la mzee kukulipa pia
Na ushahidi upo kwa sababu Mahmud kama ananisikia, kama hii kitu ata translate, ningeweza kuongea Kiingereza lakini nataka watu wengine niongee Kiswahili, watu wengine waelewe.
wajue.
Unaona? But the way special Idrisa, the way he was treating me, it was not okay. According to the salary which he was giving, it was too small and abusing. Lakini mimi nimeokoa hela nyingi sana katika biashara yao, yani kwa sababu biashara yao kubwa ni majumba wanapangisha. Unaona, nitakutolea mfano wa nyumba moja. Ile nyumba wanakaa watu karibu 20 au 25. Yaani pale kuna vyumba, kivihesabu vile vyumba vinafika karibu vyumba 20. Unaona, na umeme ambao walikuwa wanalipa si chini ya 8,000 kwa mwezi. Randi 8,000. Unaona. Sasa naambia bwana Yusufu, wewe ndo fundi wetu. Bwana, hapa hela inalipwa nyingi sana.
Nyingi sana
Hebu fanya mambo yako hapa ili pesa iwe ndogo. Na mimi nilikuwa najulikana kwa hilo, kwamba nyumba yako kama inakula hela nyingi sana au hutaki kulipa hela nyingi sana, basi muite Dr. Yusuf. Mimi waga najua nini cha kufanya. Unaona, kama kuna mita ambazo nilikuwa nazijua, ukichokonyoa hapa ukichokomoa inakwenda slow slow kama zile mita za kuzunguka. Unaona bwana, najua ukitoa nati ukilegeza tu nati. Na hiyo ukikaza nati basi inakwenda slow. Slow kama ilikuwa inaizunguka mara 100 basi itazunguka mara 20. Unaona?
mita zile za analog zile za kizamani zile za kuzunguka zile
Zile analog zile za kizamani zile pale. Mimi nilikuwa naziweza sana.
zile mita zile
Naziweza sana vibaya sana. Kulegezea tu naweza nikastop, naweza nikafanya ende kidogo kidogo. Unaona bwana. Basi. Sasa mimi ndio ikawa sasa kitengo changu ni kile. Na nyumba zake nyingi sana, nyingi sana. Nimefanya hivi. Kwa hiyo nikienda bwana, kiniambia tu hapo kula 8,000. Okay, hamna tabu. Mimi nakwenda najua nifanye nini.
vipi?
Fanya mambo ninavyojua, ninavyofanya, najua nachukua line ambayo bado haijapitia katika mashine na haijampisha, nakuja straight katika DB. Nawekea switch pembeni. Naambia okay, hapa mnazima moto wa serikali, mnawasha wawizi. Kama watakapokuja watu wa Escom, basi mnazima wawizi, mnawasha wa serikali, kwa sababu wale wana namba zao zile pale, kodi namba. Kwa hiyo akija katika nyumba anazingiza kodi namba, kama mnaiba umeme utazimika. Alafu baada ya muda unawaka. Hapo jua nyinyi hamuibi. Lakini wakiingiza zile kodi namba, ukizima usipowaka, jua hapo kuna wizi.
Kuna tatizo,
Sasa mafundi wengi walikuwa hawezi. Utakuta watu umeme wamezima ndani, lakini wale watu wa Escom wakienda katika switch wakipima wanakuta moto. Wakiangalia katika DB pamezimwa. Wanajua hapa tayari kuna wizi. Kwa nini kwenye main switch pako off? Lakini ukienda katika plug unakuta moto upo.
umeme upo.
Kwa hiyo kuna something wrong, unaona.
Kuna something wrong.
Sasa mimi wakawa wananitumia kwa njia hiyo, sehemu ya 8,000 kwa mwezi, mimi nafanya 2,000 kwa mwezi.
Aha,
Ina maana nimesave bei gani? 6,000.
6,000 nzima.
6,000 mara 10, mara miezi 10 ni 60,000 hiyo ambayo nimesave.
Mm.
Sasa hapo nimekutolea mfano tu, lakini hapo ni miaka miwili imepita katika hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Sasa ukipiga hiyo inavyokuwa mimi 60,000 mara 24, miezi 24 utapata kiasi gani? Hiyo katika nyumba moja.
Moja.
Acha katika wanaita nini, katika majengo ya biashara, kwa sababu wana maduka mengi sana ambao wao wamewakodisha Wasomali.
Mm. Mm.
Kuna sehemu vile vile ilikuwa nakula 10,000 Wamekwenda mafundi wengi sana, wanashindwa kufanya ile kazi. Sijisifii, lakini huu ni ukweli. Naona uniangalia hata hapo Port Elizabeth wanalijua hili swala, hata wenyewe akina Tandabantu wanalijua hilo swala. Unaona bwana, mimi nakwenda pale nafanya mambo yangu, baada ya kulipa 10,000 wanalipa 700 kwa mwezi. Unakuta Msomali anapata faida. Wasomali wengi walikuwa wanakuja kwangu, bwana bwana, dukani kwangu sipati faida. Wanakwenda kulalamika kwa Idrisa, bwana, dukani kwangu mimi sipati faida, umeme unakula sana. Ananiita, Yusufu, follow this guy. You know what to do. Take this guy. You know what to do. Take this guy. Take this guy. Wananichukua mimi nakwenda kufanya mambo yangu pale. Unaona, nafanikisha. Ninavyokuambia ndugu mtangazaji, ni nyumba nyingi sana nimefanya mimi.
Kwa hiyo amekutumikisha kwa muda mrefu na
Yaani wamenitumia, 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 wamenitumia vibaya mno. Ni hela nyingi sana wameingiza kwa kutumia mgongo wangu. I tell you, Idrisa, you're supposed to pay me nicely. You're supposed to pay me. Last time I told you now I want to go back home, but you didn't pay me nothing. But you must know. You must know you're going to answer this to Allah subhanahu wa ta'ala. Otherwise, if you're going to pay me, I'll forgive you as a Muslim. But you use me a big time. You make money by using me. Remember yourself, you know very well, Idrisa, how many houses I went to make a plan so that they can't pay much money. Even in your house. Even in your house, Idrisa, I came there until I make it 10 rand a month. Then you love to say, no, doctor, don't do this. Yes, come people, they're going to find out. Make at least 200. Then I make that. But the time I told you this and now, I want to go back home to see my mom. My mom, she's sick. She's got a cancer problem. And she's old. And now I'm supposed to be next to my mom. You promised me, oh, don't worry. I'll buy you tickets and I'll give you something. But you never give me even single coins. The time I told you now I'm ready. I say about 4 months or 6 months. You didn't pay, you didn't buy a ticket for me. You never give me anything until I use another way to get money for transport to go back home. And they're going to answer this also. You see, then
atakuelewa,
atanielewa vizuri sana, atanielewa vizuri sana, atajua.
utajua ujui.
Tuna watu wengine watamsimulia watakaona, kwa sababu hii sio kama watu wengine, dunia mzima inaona.
Dunia nzima wanatuona
Dunia mzima inaona, unaona. Na wapo rafiki zangu, wapo ndugu zangu pote Elizabeth, watamwambia kwamba Yusufu fundi wako umeme akupenda kitendo ulichomtendea, na kama yeye ni
kile. Maana akakuahidi anakuleta Bongo, atakutumia nauli ya kurudi na utafanikiwa, lakini hakuweza.
unaona bwana, aliniahidi kwamba bwana, mimi nitakununulia tiketi utakapokuwa tayari. Basi kila nikiwa tayari bwana, nishapata passport out pass hii hapa, niko tayari. Sasa kilichobaki ni nini?
Ni yeye tu kutuma ticket
Nunulie tiketi. Okay, next week, next after next week, next after next week, until me I get tired.
next week
Then my people, they say no, don't suffer like this. You see, we're going to make a plan for you to travel. Then my people, they make a plan for me, and that's why I'm here right now. You see? Basi bana, hiyo ndio ikawa shughuli yangu kubwa.
kubwa.
Sehemu watu wanaokula umeme mimi naitwa. Na wao sio walikuwa hawataki kulipa ile kununua umeme kwa hela nyingi. Unaona bwana. Wakiona tu nyumba fulani inakula umeme mwingi sana, doctor, go by that house. Make plan. Mimi nakwenda pale kama nakula 10,000 kwa mwezi, kama nakula 12,000 kwa mwezi, mimi napisha mpaka nakula 3,000, na save 7,000, 8,000 kwa mwezi. Sasa ile 7,000, 8,000 ukizidisha mara 12, ukizidisha mara miaka, bwana, ni hela nyingi sana. Roho waga inaniuma sana. It's really paining. I remember this one day told you, you are rich but you don't know. You are rich but you don't know. You don't know. You are rich but you don't know. I know myself what he was talking like that. Unaona? Naye alikuwa anajua kwa nini anaongea kama vile, kwa sababu ilitakiwa mimi anipe hata percent fulani.
Hivyo
Katika kila nyumba zile ambazo bwana ambazo nilikuwa namfanyia umeme. Up to now where I sit in his counter, when you look up, is my job. All that's a big shop, big shop, big shop. But all lights, huh? I'm the one who do that wiring. You can see other places a dangerous point, huh? But I'm the one who put in the light there. No one put light there. Not Junedi, not any other electrician. I'm the one who do that wiring. But when the time comes to go back home, he never give me nothing at all.
Nothing.
Yeah. And when I came here, I tried to communicate with him. Idrisa, please send me something. You know I worked by you 10 years. And you never give me nothing. Yeah, I say, I know you, your mother is rich. I said, don't talk about my mama. Yeah, don't talk about my mama. My mom's,
Yaani hiyo ina maana kwamba wewe ndani ya miaka 10 umefanya kazi, haoni thamani yako pia.
yeah, I don't see my value. I don't see my value. Don't see my value. But I know right now I'm going to regret it because no one can do that job as I used to do. Because I used to do the job in dangerous situation. Very dangerous situation. Because sometimes unabidi uibe umeme wakati umeme unapita. Hakuna sehemu ya kwenda kuzimia. Uibe pale umeme uingize ndani. Ndani ukatengeneze box nyingine kule ndani. Upunguze umeme uingize tena. Yaani maduka mengi sana pale Kostini. Hiyo eneo inaitwa Kostini. Maduka mengi sana pale Kostini. Mimi nimepunguza umeme. Mimi nimepunguza umeme maduka mengi, manyumba zake nyingi sana. Yaani nimesave hela nyingi sana. I speak it live. Idrisa, you are not a good person. You are not a good person at all. You're supposed to pay me nicely. You're supposed to pay me when I told you I'm going back to see my mom. You're supposed to I mean, you promised me you're gonna buy a ticket for me, but you didn't buy. Yeah, you just give me empty promise, which is not good for Muslim. When you promise me something which is right, but promise you're gonna buy me a ticket. Did you buy a ticket for me? Did you give me even 100 rand? Did you give me even 50 rand? You give me nothing. What is that? Do you think that is right? That is not right at all. You are Muslim and I'm a Muslim. No matter. You give me place to stay for free. But that doesn't mean you're not supposed to give me something. That doesn't mean you're not supposed to give me something when I say I'm going back home now. But if unajua nini, huyu jamaa alikuwa hataki mimi niondoke. Kwa sababu anajua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vitu kama vile pale.
Kama vile
Unaona? Kwa hiyo bana nitakununulia hivyo, tulia. Time will come, I'm gonna buy for you. Time, but I never buy. Mpaka nilivyorudi hapa nyumbani watu wananishangaa. Ah, umetoka South Africa, hela iko wapi? Naambia ndugu zangu, mpaka mamangu, bwana mimi mama huwezi kaamini.
na
Lakini ni moja, mbili, tatu. Mimi bosi wangu hajanilipa hela
mpaka leo
mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi hapo nimekaa hapa ninapokuambia. Simu yangu tu imeharibika, ningekuonyesha zile message ambazo nilikuwa nawasiliana naye Idrisa. Nafikiri siku moja simu yangu itakapopona nitakuonyesha zile communication between me and him. Ananiambia uza viwanja.
uje.
Acha hao Waislamu wengine rafiki yangu wanafanya Waislamu wengine imani kushuka, unaona. Basi sasa nikawa namwambia yule mwanawe Mahmudi, unaona, Mahmudi, you remember Mahmud, when I was busy talking with your father, your father promised me to pay me because of that accident.
Sawa.
And you know that 100%, you know that because you ask your father what is going on, what the story, and your father told you, no, I'm going to pay this guy because of accident which he got it. But when his father passed away, and I used to tell Mahmoud, Mahmoud, you remember, your father told you, he told me about this and this, and now your father, yeah, unakumbuka babako alivyozungumza kwamba mimi atanilipa, lakini babako sasa hivi Mungu kamchukua.
Unakumbuka alizungumza babako? Ameshakufa.
Unaona hapa. Allah, I love you much than us. Yeah. So what you gonna tell me? Basi amini usiamini, yule jamaa nikizungumza hivyo anabadilisha mita bendi.
Anabadilisha CD yani
Anabadilisha CD, anaongea kwa mambo mengine.
mengine yani.
Mambo mengine.
Okay.
Yaani katika
Mimi naamini kwa hichi tunachokizungumza, mimi naamini kwamba I think atakisikia pia. Na atakisikia na kama utakuwa umekisikia basi tufuate Jamaa anadai haki yake.
Fanyie kazi, fanyie kazi, fanyie kazi, fanyie kazi.
Haki yake mpe bwana. Eh? Maisha yenyewe ni magumu.
Even my people there in Coasting, even some shades, some Muslim there, they know what you do to me. Some Muslim there around there, Coasting, they know what you do to me. 10 years. 10 years. Then you don't give me even a single coins. That is not good. That's not good. You must pay me.
Sawa, huyo atakuwa ashatusikia pia.
You must pay me. Yeah. Yeah.
Tuendelee na story, tuendelee na story.
Unaona, basi Mahmudi naye akawa hivyo hivyo. Kila nikimwambia bwana, ndugu yangu, baba yako aliniahidi atanipa fedha, au sio bwana? Lakini kwa nini mimi au nilipi? Na wewe ndio ulikuwa shahidi siku ile. Anabadilisha mita bendi, anaongea vitu vingine, anaongea vitu vingine.
Vingine
Basi kama mimi naendelea kuishi hivyo hivyo na kufanya kazi, lakini deep in my heart it was too much pain because I make money for them.
kuishi hivyo
Really, I make money for them. Really, I make money for them. I'm telling you.
umemeki, yani kwamba unajua
Yeah, here we are two, but we are not two. We are three. The three person is Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
He's hear me. What I'm telling you. He never give me single coins. The one who give me a little money, I say, I'm talking about the little money. Fatima. Fatima ni mtoto wa mzee.
Mzee
He give me 150. I say Alhamdulillah. Mahmudi, he give me about 350 rand. I say Alhamdulillah. And there is a Naziri, that's the last born. They call him Naziri.
last born
Naziri also giving me 150.
150 rand, okay.
150 randi. Yeah. There is another one, they call him Yusuf. My original, same name like me.
Yusuf
Yusuf. Also, I do some wiring to his house. Understand? I'm the one who put a conduit system. I'm the one who make way for the pipes. I'm the one who make a way for the pipes. Everything two-way. And I told him, Yusuf, you know, I've got a son in Tanzania. My son is in university. And my son, he wants a laptop. You see? And I don't have money to buy what? Laptop. Please, can you make a plan? I say, oh, don't worry. I promise you, I'm going to buy laptop. You're going to send it to your son. But also Yusuf, he didn't buy that laptop for my son. He just gave me also empty promise.
sana
And he's a good Muslim, that Yusuf.
is a good Muslim, nothing.
Good Muslim, but he never fulfill what? The promise. He never fulfill the promise. Ile ahadi yake hakuitimiza. Na kati yao nakwambia hakuna ambaye sijafanya kazi kwake. Kati yao watoto wako 9.
Na mpaka leo wako hai wote watoto 9, mashallah.
Watoto 9 mpaka sasa hivi wako hai. Kuna Idrisa, kuna Adili, kuna Mahmudi, kuna Naziri, kuna Fatima,
Yusuf
kuna Yusufu. Unaona bwana, kuna mwingine naye nimemsahau kidogo jina lake.
jina,
Huyo kidogo anajaribu kufuata, he tried to follow his father steps. You see, he's a good guy. He's a good guy. And also Fatima also, she's good also. She's trying to follow
my father,
she's trying to follow his father steps, you understand? But Idrisa and Adil, these people, they don't try to follow their father's footsteps. I can't say that it's a bad people or whatever, but they don't follow their father's footsteps. They don't treat people nicely. Sometimes they beat also their workers, like Idrisa. Time of his father's life. I remember one day he beat me with a big stick in my shoulder. No. But I reported to his father. Say, Baba, umeona Idrisa ananifanya mimi ngoma. Sitaki kitendo hiko. Sio kama nashindwa kumpiga. Nina uwezo wa kumpiga. Hana mafunzo yote ya self defense. Mimi na mafunzo ya self defense. Naweza nikamfanya chochote.
chochote,
Unaona bwana. Lakini nimeona
kwa sababu ni mtoto tajiri.
nije kuripoti kwako. Akaniambia okay, sawa sawa, umefanya vizuri. Na kuna wakati sasa babake wakati kisha kufa. Hivi kishani smack. Piga kofi pap mbele za watu. Idrisa, why you do like this?
Ah, you lie, you lie. What a lie. I told you I come twice to your shop, but you was not here. Eh? This time I come the third time, you say me I lie. What I lie? Hiyo siku iliniuma sana. My heart was very, very pain. Smacking me for nothing, you see. I was very, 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 very upset. I was very upset, you see. But as Muslim, I forgive and he forget. But I tell me, I don't like your style of beating people. Because not me only, he like to beat different people in the shops. Unaona, napenda kuwapiga watu tofauti mle dukani. Lakini kuna siku alimpiga rafiki yangu, yeye nakwambia nimfundisha umeme.
Umeme.
Lakini yule rafiki yangu hakuweza kuvumilia.
Alirudisha.
Alimpiga ngumi, eh bwana, huyo jamaa walimdaka watu upande wa pili huko. Unaona, nikamwambia this is what is going to happen and next time and the next time and the next time. You can beat other people, they're going to be like me. I can't do nothing, but you're going to beat other people. They're going to smack you down. Like the way this Rasta beat you. Nini walifanya? Wakaja wakamfukuza kazi. Naje mimi nikamwombea tena, bwana mchukueni kama Muislamu huyo hapo nini. Unaona bwana. Kwa hiyo in short wale watu
Okay, inshallah, in short kwa hicho, kwa hiyo tuendelee na story nyingine kwamba hiyo washalisikia.
sio wazuri.
Tuendelee na story nyingine ambayo ndani ya South Africa ilikuwaje katika kuishi kwako pia. Tutoke hapo nje ya hiyo ya topic hiyo.
Tutoke nje hiyo ya topic. Okay, katika maisha mengine, katika adventure zingine, kwa adventure nyingi tu, adventure nyingi tushakuja kuchukuliwa hela na vitu, tulikuwa tumelala ndani usiku. Tulikuwa tumelala ndani usiku, basi bado tuka tochi, namulikwa tochi usoni. Ona wana gangster, wana bunduki, wana visu, unaona bwana, tulieni hapo hapo, msiinuke. Si kwa sababu tushakaa muda mrefu South Africa. Nikamwambia rafiki yangu, let us obey, otherwise we gonna die. Ngoja tuwasikilize watu.
Wanataka nini?
Basi wakatusearch search pale, search search, wakatusearch search, kwa na simu akachukua, kwa na hela, sio hela nyingi, hela ndogo tu, randi 200, 350 wakanichukulia mimi, wakanichukulia na mwenzangu pale, wakaondoka zao. Na tukawa tunakaa na Mzimbabwe.
Mmoja.
Mzimbabwe tukawa tunakaa naye. Sasa Mzimbabwe ni